La kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu. Matokeo ya maisha yako yapatikana ngomeni. Suluhu la matatizo yako lapatikana ngomeni.
Huu ndio mwezi wa uchaguzi, mwezi wa kufungua ukurasa mpya katika ukoo wenu na kabila zenu.
Amen. Amina. Ayayayayaya.
Wale ambao hawajawahi kupenya kutajwa kwenye nafasi za ukuu, huu ndio msimu wao wa kupenya.
Ndio. Ndio.
Na mbingu zikishakunyoshea fimbo, hakuna anayeweza kukukwamisha.
Amina. Ndio. Amina. Wachaga wa Makonde wa Makua wangekuwa wanapiga makofi kwa Yesu. Haleluya. Yes.
Mwezi huu wa Adari ni mwezi wa hatari,
Amen. Amina.
si mwezi wa kutembea ovyo ovyo. Ni mwezi wa kutembea umepakwa mafuta.
Amen. Ndio.
Ni mwezi wa kutembea na vifaa vitakatifu. Ni mwezi wa kuhakikisha utakaso wako unakuunganisha na Yesu hatua kwa hatua unayokanyaga.
Amina. Ndio. Amina. Haleluya.
Ni mwezi sharti nyumba yako ikae kwenye utakaso. Ni mwezi lazima mwili wako ukae kwenye utakaso.
Amen. Lazima.
Uhakikishe unatumia mafuta ya mwezi wa 12.
Amen.
Mafuta haya yanakutengenezea mpenyo.
Ndio.
Mahali watu walitakiwa wasivuke, wewe utavuka, kwa sababu juu yako kuna msaada wa Mungu na mkono wa Mungu utakuchomoa.
Yes. Ayayaya. Amina. Amen.
Inuka juu, sema nitapenya
Penya.
kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Haleluya.
Katika msimu huu mwezi wa 12 katika ulimwengu wa roho kuna mijadala inaendelea.
Amen. Amina.
Kuna mambo kabla hayajawa halisi huwa yanaanzia rohoni.
Amen. Amina.
Kuna vita kabla haijakufikia mwilini huwa inaanzia rohoni.
Amen. Amen.
Baraka kabla hazijaja mwilini huwa zinaanzia rohoni.
Ndio. Amen. Asante Baba kwa neno. Yes.
Serikali ya ufalme wa giza iko kwenye vikao, inapanga namna ya kutekeleza uharibifu wao bila huruma,
Amen. Amina. Yes. Ndio. Yes.
na nguvu yao iko kwenye maagano.
Amen.
Ndiyo maana Yohana alipoona shetani kwa mfano wa nyoka alisema, nimemwona joka mkubwa mwekundu.
Yes. Ndio. Yes. Amen. Yes.
Sema amina nzito tena.
Amen.
Alisema nimemwona joka mkubwa mwekundu mwenye vichwa 7 na pembe 10.
Amina. 10. Yes.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Hii rangi nyekundu ni tofauti na namba inayotajwa pale.
Amina.
Vichwa vilikuwa ni 7, ni namba.
Yes. Amen.
Pembe zilikuwa 10, ni namba.
Amina. Amen.
Rangi ya huyu nyoka ilikuwaje?
Yes.
Nyekundu. Kwa nini?
Amen. Yes.
Kwa sababu nguvu za shetani na mamlaka yake, uhai wa shetani uko kwenye damu za watu.
Amen. Amen. Ndio. Amina. Yes.
Kuna makabila yako committed na shetani kupitia mikataba na maagano yaliyoko kwenye familia.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo uhai wa shetani kuendelea kuwa na nguvu kwenye familia au kwenye ukoo au kwenye kabila uko kwenye damu zile za wanaukoo.
Amen. Amen. Yes. Amina.
Wamechanjwa chale wengine.
Yes, yes.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Wengine wakati mvua zilikuwa zinyeshi zamani au matukio makubwa yakitokea, wanachukua mtu mmoja hajazaa bado kijana, wanaenda kumtupa kwenye ule mzimu wao.
Ndio. Ndio. Ni kweli. Yes.
Ndio ule mzimu unabadili hali ya hewa, unaleta majibu.
Kabisa kabisa. Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Ongeza amina tena na ubarikiwe sana.
Amina.
Lakini leo kufatana na haki za kibinadamu, watu hawachukuliwi tena kwenda kule kutokana na ule utawala wa kichifu kumalizika, lakini wanachukua kwa siri.
Amen. Amen. Amina.
Shetani huwa anageuka geuka kama kinyonga.
Ndio.
Wanakuambia leta kuku mweusi, kumbe jogoo, kumbe ni baba yako mzazi.
Eh. Eh. Ndio. Yes.
Wanakuambia leta kondoo dume mweupe na mbuzi mwekundu ambaye ni jike, kumbe ni baba yako na mama yako.
Eh. Ndio. Eh. Ndio. Kabisa, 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 kabisa. Yes.
Kwenye maandiko matakatifu, kondoo alimwakilisha Kristo.
Amen. Amen.
Na wachawi wanapotaka kufanya kafara wanabadilisha wanyama, kumbe ni mtu.
Ndio. Amen. Yes.
Sema amina ambayo ni nzito sana.
Amen.
Wewe unasali unajiona mweupe, hujawahi kuua mtu, lakini waganga wamekula kuku 40, na kumbe zile kuku ni ndugu zako 40 umewakabidhi.
Ndio. Yes. Kabisa, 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 kabisa. Yes.
Leo unanena kwa lugha shakaraboko.
Eh.
Mungu tunakusubiri tuingie mbinguni. Unaingia mbingu ya nani? Muuaji wewe. Inatakiwa tukukomboe kutoka kwenye zile damu.
Leo.
Mwezi huu wa 12 tutengue yale maagano, tuvunje ile mikataba Kama unataka kwenda mbinguni, mikono yako iwe safi.
Leo. Yote. Yote. Amina.
Jumanne tulikuwa na ibada hapa.
Amen. Yes.
Ibada yetu tuliyokuwa nayo, ibada ya kuoshwa mikono, ilikuwa ni ibada ya kuondoa hatia.
Amen. Amina. Amen. Yes.
Pilato alipotaka kujiosha, kujiepusha na hatia ya mauaji ya Kristo, aliomba maji maalumu.
Yes. Ndio.
Na maji hayo yalikuwa maalumu kwa ajili ya kuondoa hatia, kwa sababu alijua kilichoko ndani ya Yesu sio cha kawaida.
Ndio. Amen. Amen.
Kuna watu unaweza ukawatoa kwa bahati mbaya ukawa salama, kama vile Daudi alivyomwaga damu za watu wasio na hatia kufatana na vita yake aliyokuwa anapigana, kwa sababu mshale au risasi huwa haichagui nani mwenye haki na nani asiye na haki.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Ikikutana na mti unaenda, mnyama ameenda, binadamu amekwenda, hata kama hana hatia, lakini maadamu anazagazaga eneo la tukio, anaweza akala shaba kwa bahati mbaya, au akapigwa mshale kwa bahati mbaya.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen. Amina. Amina.
Ile dhambi isiyokuwa na damu isiyokuwa na hatia
Amen. Yes.
kwenye vita ilimkwamisha, haikumuua Daudi, lakini ilimkwamisha kwenye mambo matakatifu.
Amina. Yes. Amen.
Mungu akamwambia huwezi kunijengea hekalu, kwa sababu hekalu la Yerusalema lilikuwa ni kimvuli cha mwili wa Kristo unaobeba damu ya ukombozi.
Amina. Yes. Amen. Amen. Yes.
Sasa mtu aliyemwaga damu zisizo na hatia hawezi tena kulishika hekalu la Mungu kwa kulijenga.
Ndio. Amen. Amina.
Lile hekalu lilitakiwa lijengwe na watu wasio na mawaa na mikono ambayo haijamwaga damu.
Amen. Amina. Yes.
Mungu akamkatalia, hutanijengea hekalu, labda utajenga mabanda mengine utakubaliwa, lakini patakatifu pangu, kiwakilishi cha mwili wangu, huwezi kukigusa, kwa sababu mikono yako ina hatia.
Amen. Amina. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Sema amina nzito na Yesu akubariki sana. Hatia hizi zimewasababisha watu wengi wameandamwa na nguvu za shetani.
Amen.
Unashangaa kila baya linakuangukia wewe, linakudondokea wewe, mpaka unajiuliza kwa nini mimi?
Yes. Ndio. Kunani? Yes.
Kumbe inawezekana kati ya wazazi, kati Ya ndugu, kati ya familia, mojawapo amemwaga damu, na wengine wanatoa kwa siri bila wewe mwenyewe kujua.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen.
Mnazika kila siku, mnazika kila mwezi, mnazika kila mwaka.
Yes. Ndio. Yes.
Na kuna watu kila mwezi wa 12 lazima wawe na kilio.
Amen. Kabisa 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 kabisa.
Wewe umeshakwepa, lakini ndugu zako wanaendelea,
Ndio. Bado.
na wengine wanaua kwa siri.
Amen.
Ni lazima tuhakikishe mwezi huu kila ukurasa uliofunikwa kwa damu tunaufungua tena upya.
Ndio. Ndio. Funguka.
Mungu anamtumia mwanamke kwenye Ufunuo sura ya 12 na mstari wa kwanza pale. Soma pale.
Amen. Ufunuo sura ya 12 na mstari wa kwanza, nasoma kwa jina la Yesu. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua, na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
Ehe. Ehe. Taji ya nyota sawa sawa na mwezi wa 12.
12. Yes.
Huyu ni mwanamke wa anayewakilisha kanisa kwenye Ufunuo, kwa sababu ya sifa yake ya kuzaa na kulea.
Amen. Amen. Yes.
Mungu anampa kimvuli cha kanisa sura ya mwanamke kwa sababu ya kuzaa watu kiroho na kuwalea kimaandiko, kimaadili.
Amen. Amina. Amen. Amina. Yes.
Sema amen, abarikiwe sana.
Amen.
Shetani alipoona Mungu anatumia kimvuli cha mwanamke kulisimamisha kanisa, na yeye akatumia kimvuli cha mwanamke juu ya mnyama.
Amen. Yes. Amen. Amina.
Mwanamke wa Agano Jipya, yeye atatumia damu ya Yesu kwa sababu ndani yake alimbeba Kristo, mimba akitarajia kuzaa, na ile mimba katika uzazi wake ndiyo iliyokuwa damu ya ukombozi wa kanisa la Agano Jipya.
Yes. Amen. Amina. Amen. Amen. Amina.
Shetani naye alipoliona hili pale kwenye Ufunuo sura ile ya 12 na mstari wa 3, baada ya yule nyoka kuonekana, akafuatilia ule mtoto, akawa anampeleleza ni mtoto wa aina gani, ili anapozaliwa apate kummeza.
Ndio. Amen. Amen. Ndio. Amen. Amen.
Akagundua kwamba Mungu ameamua kuja kwenye Agano Jipya kwa kimvuli cha mwanamke, na yeye akatengeneza mwanamke wake ambaye na yeye amemketisha juu ya mnyama mwekundu.
Amen. Vile vile. Amen.
Mnyama huyu mwekundu, rangi nyekundu, iliwakilisha pia kafara, kwamba uhai na nguvu ya utawala wa shetani na yenyewe itakuwa kwenye damu.
Yes. Amina. Yes. Yes. Amen. Amina.
Ndio maana mwezi huu wa 12 ni mwezi wa hatari.
Ndio. Amina.
Mwanamke huyu aliyeketi kwa mnyama mwekundu ilikuwa ni alama ya kuisimamisha ufalme wa shetani, pia kwa kimvuli cha kanisa la batili au kanisa la uongo lenye mafundisho ya uongo, sawa sawa na Isaya ile sura ya 4 na mstari wa kwanza, ya kwamba siku hiyo mwanamke, wanawake 7 watamng'ang'ania mtu mume mmoja, nao watamwambia kula tutakula vya kwetu, manake mafundisho au chakula cha kiroho tutakula vya kwetu, kuvaa tutavaa vya kwetu, manake mitindo isiyoendana na mitindo ya utakatifu.
Amen. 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 Amina. Ndio. Amen. Yes. Amen. Ndio. Vya kwetu. Amen. Yes. Amen.
Tutajibunia mavazi yetu wenyewe tunayoyataka, hata kama ni suruali, hata kama ni nini, lakini tutavaa vya kwetu.
Yes. Ndio. Amen.
Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu. Matokeo ya maisha yako yapatikana ngomeni.